Mbona umechelewa?
Mambo tu ya njiani, unajua tena zaidi ya kilomita 839,140. Wakati natokea pale maeneo ya Vingunguti nikawa napishana na mbuzi, kuna zaidi ya mbuzi 2,580,000 waliweza kunichelewesha. Uhali gani?
Salama, karibu.
Ah, asante sana. Naona umewahi hapa, unaponaje?
Mm. Ah, pazuri kweli hapa.
Eh, mara nyingi huwa napenda sana kuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata kahawa, na kahawa inayochanganywa hapa inatoka katika takriban nchi 100,380 ikiwemo China, Nairobi, Kenya na Congo.
Nimepapenda
Pazuri sana hapa.
sana.
Unakunywa nini?
Soda, kunywa tu soda.
Soda.
Mm.
Unajua madhara ya soda? Shirika la Umoja wa Mataifa wao lilitangaza madhara ya kutumia soda endapo unakuja katika eneo la starehe kama hili, hairuhusiwi kabisa. Maana mwaka 1989 na 1100,840 yalikataza kabisa matumizi ya soda katika maeneo haya ya faragha. Agiza kingine mama.
Basi nitakunywa tu kahawa.
Kahawa ni mbaya sana ukila mchana, maana hautalala, hautaweza kupumzika. Madhara ya kupumzika mchana nadhani unayafahamu mama. Inabidi mchana upumzike zaidi ya takriban masaa hata 39 sekunde 42 na 1,130.
Sasa kama vitu vyote hivyo vina madhara, sina kunywa nini jamani?
Hapa pana mambo mazuri sana eh. Mbona kuna swimming pale?
Kwa hiyo kuogelea
Unaionaje? Unataka kuogelea?
sasa hivi baridi eh.
Hmm?
Hamna.
Madhara ya kuogelea sehemu ya joto unayafahamu? Ilitokea mlipuko wa volkano maeneo ya milima mbalimbali iliyotokea huko nchini Canada, Misri pamoja na Kenya.
Mm.
Mlipuko ulisababisha joto na watu wakakatazwa kabisa kuogelea katika mazingira ya joto. Mazingira ambayo ni rafiki kuogelea ni mazingira haya ya baridi.
Baba we. Kwa hiyo kila kitu kina madhara, tunatumia nini hapa? Leo naonekana huna hata mia, ngoja niondoke. Mi kwa heri.
Yaani mimi sina hata mia
Ah, pecha ya lolo mia huna. Mm.
hivi. Anajua nalipwa kiasi gani huyu binti? Nalipwa zaidi ya trilioni 2,849,100,249 dola za Kimarekani, 239,800,000 na rupia 542,139,880,000. Ajalamba hata mia, na hapa nimemuweza. Alamsiki.